Redknapp. Goodness me, have you ever seen?
Katika pita-pita zangu katika mtandao wa YouTube nilikutana na orodha ya magolikipa 10 ambao wamefanya sevu za ajabu zaidi duniani, na katika orodha hiyo golikipa aliyeweza kunivutia zaidi ni Higuita ambaye aliweza kushika namba 1 kwa sevu bora ya ajabu zaidi duniani baada ya kuweza kuokoa mpira kwa kuweza kuruka soti na kuokoa kwa miguu yake miwili ya nyuma mithili ya nge. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya golikipa huyu mkongwe zaidi nchini Colombia. Tunakwenda kuangaza na maisha yake ya shida ambayo aliweza kuyapitia, kwa sababu baba yake aliweza kuwatoroka yeye na mama yake akaenda kusikojulikana akiwa bado na umri mdogo kweli kweli, lakini pia mama yake kwa msongo wa mawazo akaweza kupoteza maisha, kijana huyo akiwa bado ni mdogo kweli kweli. Je, aliweza kulelewa na nani? Lakini pia sevu hiyo bora zaidi duniani aliweza kuisevu katika mechi gani? Na tena ni kwa nini anaweza kutajwa katika orodha ya magolikipa ambao wana mabao mengi zaidi duniani? Kwani aliweza kufunga mabao mangapi? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, mtazamaji wa Best TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, bila kusahau kuwasha alama ya kengele hapo pembeni, ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali za kimichezo, za kihistoria, lakini pia tetesi mbalimbali za kimichezo. Sasa tuanze. Kipa huyu jina lake kamili anaitwa Jose Rene Higuita Zapata, ni mzaliwa wa tarehe 27 ya mwezi Agasti mwaka wa 1966. Hivi sasa ana umri wa miaka 56 na alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Medellin pale nchini Colombia. Baba yake mzazi alifahamika kwa jina la George Zapata na mama yake alifahamika kwa jina la Bi Maria Dioselina Higuita. Na katika familia yao hawakuwa na maisha bora, kwa maana kwamba maisha yao yalikuwa ni duni kweli kweli. Lakini pia baba yake mzazi hakuwa na upendo na familia yake, na aliweza kupanga mara kwa mara aweze kuitoroka familia yake aende kusikojulikana. Na kweli mzee huyo aliyefahamika kwa jina la George Zapata aliweza kuitoroka familia yake na kutokomea kusikojulikana. Na hapo mama yake na Higuita alianza kuchanganyikiwa kweli kweli na msongo mkubwa wa mawazo, kuweza kukimbiwa na kichwa cha familia, lakini pia kuweza kuachiwa na kijana mdogo kweli kweli, kwa sababu wakati huo Higuita alikuwa bado chali mdogo. Kutokana na kichwa cha familia kuweza kutoroka nyumbani, kwa maana kwamba kuweza kukimbia majukumu yake ya msingi, mama yake na Higuita alipata msongo wa mawazo, kitu ambacho hakikupelekea yeye kudumu kwa muda mrefu, akaweza kupoteza maisha. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli kwa Higuita, kwa sababu tayari ameshakwisha kuweza kumpoteza baba, hajui amekwenda wapi, na mama yake mzazi tayari ameshakwisha kuiaga dunia. Lakini Waswahili husema ya kuwa Mungu akikupa nyumba ya matatizo, basi hakosi kukupa mlango wa kutokea. Wakati baba yake hajulikani alipo na mama yake ameweza kufariki dunia, ndipo bibi yake kizaa mama yake aliamua kuchukua majukumu ya kuweza kumlea Higuita akiwa bado chali mdogo kabisa. Hivyo basi Higuita akaangukia katika mikono ya bibi yake kizaa mama, ndio alikuwa akimlea. Na ripoti zinaeleza kwamba Higuita aliweza kupewa malezi bora kweli kweli kwa bibi yake, kutokana na bibi yake kuweza kujua mazingira ya mtoto huyu jinsi alivyokuwa kapitia mambo mengi akiwa bado ana umri mdogo. Sasa twende tuweze kuangaza safari yake ya soka, ambapo kimsingi iliweza kusaidia maisha nyumbani kwao na kumsaidia bibi yake kizaa mama. Maisha yake ya soka yalianza mnamo mwaka wa 1885 akidakia katika klabu ya Millonarios, ambapo aliweza kucheza mechi 16 na kuweza kupachika mabao 7. Hakika alionekana ni kijana mwenye kipaji kikubwa kweli kweli, licha tu ya kudaka, lakini pia akaweza kufunga katika mechi 16 na kuweza kufunga mabao 7. Hizo ni takwimu za kiungo mshambuliaji kuweza kufikisha mabao hayo, lakini ameweza kufunga goli kipa. Hakika aliweza kuwastaajabisha watu wengi, na idadi hiyo ilikuwa ni kubwa ya mabao kwa upande wa goli kipa. Hivyo basi, kutokana na takwimu hizo Klabu kubwa pale nchini Colombia inayofahamika kwa jina la Atletico Nacional ikaweza kumsajili kijana huyu, wakati huo akiwa bado na umri mdogo kweli kweli, akaweza kucheza katika klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1986 ndipo alipoweza kusajiliwa, na katika maisha yake ya soka Higuita ameweza kucheza vilabu 13, huku akiweza kucheza katika vilabu vya bara la Ulaya, klabu kama Real Valladolid ya pale nchini Hispania aliweza kupita hapo na vingine vingi, na jumla ya mechi ambazo aliweza kucheza ni mechi 380 na kuweza kupachika mabao 41, lakini pia ukiweza kujumlisha na mabao ya timu ya taifa ya Colombia unapata mabao 43, kwa maana kwamba kwa ngazi ya timu ya taifa alipachika mengine mawili. Na mafanikio yake makubwa akiwa katika timu yake ya taifa ya Colombia ni kuweza kuibuka mshindi wa tatu mara mbili katika michuano ya Copa America akiwa na timu yake ya taifa ya Colombia. Hayo ndiyo mafanikio makubwa zaidi ya Higuita. Na mnamo mwaka wa 1987 mpaka mwaka wa 1999 Higuita alikuwa akichezea katika timu ya taifa tangu 87 mpaka 99. Hakika Higuita alikuwa ni kijana mwenye kipaji kikubwa kweli kweli. Sasa tuweze kuangaza sevu yake ilitokea lini. Sevu hii iliweza kutokea mnamo tarehe 6 Septemba ya mwaka wa 1995 katika mechi ya kirafiki kati ya England dhidi ya Colombia katika dimba kubwa kweli kweli pale nchini England, dimba la taifa, dimba la Wembley. Mchezo huo uliweza kupigwa kweli kweli na ulikuwa ni miongoni mwa mchezo bora kuwahi kutokea katika dimba la Wembley, ambapo mchezo huo uliweza kutamatika kwa mabao bila bila, kwa maana kwamba iliweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Ndipo alipoweza kufanya maajabu yake golikipa wa timu ya taifa ya Colombia, mwamba aitwaye Higuita, aliweza kuonyesha machachari yake kama ambavyo unaweza kutazama hapo katika video, alipoweza kuokoa shuti ambalo liliweza kupigwa juu kweli kweli, na yeye akaweza kuruka style ya Scorpion, akaikunja miguu yake na kuweza kupiga mpira ule ambao uliweza kuondoka golini kwake. Ni miongoni mwa sevu bora kweli kweli kuwahi kutokea duniani na ndio sevu namba 1. Hivyo basi, nini umeweza kujifunza kupitia maisha ambayo ameyapitia Higuita tangu yuko mdogo mpaka kuja kupata mafanikio na kuja kuwa mtu mkubwa zaidi pale nchini Colombia, na anatajwa kuwa ni golikipa namba 8 kwa bora South America. Kwa hivyo yupo katika listi ya magolikipa ambao ni bora kweli kweli waliowahi kutokea pale nchini Colombia, lakini pia South America na Amerika kwa ujumla. Na kwa sasa golikipa huyu ni kocha wa magolikipa katika klabu ambayo alikuwa akichezea zamani, klabu ambayo inafahamika kwa jina la Atletico Nacional. Hapo ndipo anapofanya kazi kama kocha wa makipa. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.